Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi al-hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya salam na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, nimesimamishwa lakini hapa watukufu wa Islam tunaye naibu kadhi Sheikh Hassan Gwaju, tuko naye hapa na sikuweza kusimama mpaka nikataka idhini kwake. Yeye ndiye mamlaka yake hii, sio hapa tu, kokote katika Unguja hii, sio Unguja wala Pemba. Maadamu yeye ni naibu kadhi, kwa kama ndo kaingia kadhi hapa, hata katika swala kanipisha, lakini kama ingia yeye ni pahala pake lakini akanitanguliza. Nakushukuru sana kwa taadhima yako. Na Waislamu wa Ndijani tunawashukuru kwa mapokezi yenu.
Alhamdulillah.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, akifa mwanadamu amali yake imekatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, kama inakwenda ile sadaka haisimami; wa ilmin yuntafa'u bihi, na ilmu hupatikana manufaa kwa elimu kama hiyo; wa waladin salihin yad'u lah, na mtoto mwema atamwombea dua yule maiti aliyekufa. Sisi maudhui yetu kwenye sadaqatin jaria. Sadaqatin jaria ina furuu nyingi, matawi mengi. Ahamu shay moja ni kama huu msikiti kujengwa. Msikiti ukijengwa, aliyejenga msikiti kafanya jambo kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi inayotokana na Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakul, hali ya kuwa akisema, man bana masjidan, yoyote atakayeujenga msikiti, lakini awe Muislamu. Sasa yoyote hii sio kwamba hata mwingine aliye Muislamu, yabtaghi bihi wajha Allahi, anajenga msikiti ule, lakini lengo lake kubwa anakusudia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio jambo jingine lolote. Banallahu lahu baitan fi janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika pepo. Hii ni bishara kubwa kwa aliyejenga msikiti, iwe itakapokuwa mwisho wake atakuwa ni peponi, kwa sababu haiwezekani ajengewe nyumba kisha asiingie peponi, ataingia peponi. Basi ziko hadithi nyingi zinazungumza kuhusu ujengaji wa msikiti. Hadithi nyingine inatokana na kharaja al-Imam Tabarani biisnadihi rahimahullah an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Hii hadithi iliyopita inatokana na Bukhari na Muslim waliopokea. Hii inakuja mbele hii ametoa huyo al-Imam Tabarani, inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man bana baitan, yule aliyejenga nyumba, man bana baitan, yule ambaye amejenga nyumba, yubadullahu fihi, anaabudiwa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba hiyo, Lakini nyumba yenyewe iliyojengwa min malin halalin, iliyotokana na mali ya halali. Banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea mtu huyo nyumba ndani ya pepo. Min durrin wa yaqutin, nyumba ya dur. Dur ni lulu na yaquti pia ni sampuli ya lulu. Hapa duniani tunazugwa sisi, au kwa upande mwingine tunavungwa na kuhadaiwa, tukaziona nyumba nzuri sana. Mwenyezi Mungu anatuambia katika jannati kuna pepo nini, mito inapita chini. Unaweza kuona majumba sasa hivi mna maji chini yanapita, mengine yanaruka juu, unaona vioo nje hujui wapi, ndani hujui wapi. Basi hii habari ya peponi ni habari kubwa. Huyu aliandaliwa nyumba hii, Mwenyezi Mungu atuambia na Qur'ani, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun, nafsi haijui kila ambacho kilichoandaliwa kwao kutokana na qurratu ayunin, utulivu wa macho, yani jicho likiona ile hali ya yale mambo mtu alioandaliwa, nafsi yake itafurahi. Jazaan bima kanu ya'malun, haja ni malipo kwa yale ambayo walikuwa wameyafanya. Ni kama haya mtu kujenga msikiti. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya msikiti kunapatikana kheri nyingi sana. Kwanza ni itikafu, haina wakati, pamoja kwamba kuna khilafu, lakini indana inda madhhab al-Imam Shafi'i, wakati wowote unaweza kukaa itikafu msikitini, haitaki mpaka 10 la mwisho la Ramadhani. Ndani ya msikiti kuna kusoma Qur'an, ndani ya msikiti kuna kusoma ilmu. Haya yote yakifanywa, yule bwana aliyojenga msikiti thawabu anazipata yeye, lakini kwa sharti aliyotuambia Mtume sallam, min malin halalin, mali inayotokana ya halali. Vinginevyo mali ikiwa si halali ataharibu ibada za watu, masuhulia atamshukia yeye siku ya Kiyama, naudhu billahi min dhalik. Lakini inshallah taala tunataraji aliosimamisha msikiti huu hajafanya jambo hili ila kwamba yeye mwenyewe katizama kwamba hichi kitu ni safi, najikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, mimi kakitoa ni safi, na Mwenyezi Mungu ajaliwe ni khalisan wajhi karim. Pia Mtume sallam, hadithi ziko nyingi sana kuhusu habari ya ujengaji msikiti. Hadithi inayotokana na al-Imam Tirmidhi rahimahullah, inatokana na Bwana Anas radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam amesema, man bana masjidan, mwenye kujenga msikiti, saghiran kanan au kabira, msikiti ule ukawa ni mdogo au ni mkubwa, banallahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba ndani ya pepo. Huu tunasema tusali Jumaa au mdogo haufai kwa Jumaa. Baada kajenga mtu msikiti huu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akishamhutubia mtu huyo anamwambia bana Allahu baitan fi janna, Mwenyezi Mungu amemjengea nyumba tayari, iko nyumba inamsubiri, iko yeye tu basi. Sasa basi mambo kama haya tusitosheke nayo sisi, tukaona sisi mbona hatuna uwezo. Tusiokuwa na uwezo tunayo nafasi aliyotuambia nyingine Mtume sallam. Mtume sallam atuambia uridhat alayya, uridhat alayya, nimeoneshwa mimi ujura ummati, malipo ya umma wangu. Mfano hata alqadha, mpaka takataka ndogo tu, yukhrijuha rajulu minal masjidi, anayotoa mtu ndani ya msikiti. Umeona hapa kichembe kidogo cha uzi hichi, ukitoa unaweza kutupa nje. Usifikiri jambo dogo hili, ni jambo kubwa. Leo nyumba ishatengwa, msikiti ushajengwa, ushatua rangi, ushatua mafeni, taa hizo, alhamdulillah, msikiti unang'ara. Kuna mambo yataka kutizama msikiti huu safi, kufuta mabuibui, vyoo bado vikimalizika kule, ajitolee mtu. Wakati wa Mtume za sallam kulikuwa kuna mwanamke mweusi, ndio hadithi ndio kanat imra'atun saudaa, hadithi inatokana na Abi Said al-Khudri.
Kanat imra'atun sauda, walikuwa mwanamke mweusi. Taqumu almasjida, anaufagia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatuwfiyat laylan, akafishwa mwanamke huyu ndani ya usiku. Falamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ukhbira biha, alipopambaukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, akapewa habari mwanamke yule alikuwa akifagia msikiti wako amekufa. Akasema Mtume sallam, ala tukhbiruni, hivyo kwa nini hamjanipa habari mimi? Akatoka yeye na maswahaba zake wakaenda moja kwa moja kaburini kwake, akamsalia na akamwombea dua, kisha akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inatufundisha unaweza kutoka huko mtu unakuja zako mazikoni, umefiwa na mtu wako muhimu hapa Unguja. Ukifika Unguja unaomba watu washazika, ukatosheka, nenda zako kaburini ukamsalia maiti yako ulimjia hapo.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli. Sio kama umefika nyumbani nenda zako kaburini. Hadithi hii inatufahamisha Mtume alifanya hivyo pale pale Madina. Kafa mwanamke huyu, kapewa habari, watu walizika ule ule usiku. Vipi mwanamke amekufa huyu? Akasema nipelekeni kaburini kwake. Akamsalia, akamwombea dua, kisha akaondoka. Na Mtume za sallam ndio kigezo chetu. Utakwenda kaburini utamsalia, wala haitakuwa ati shirki. Kuna watu wapumbavu kusema shirki, kusali makaburini sio shirki bwana, hakuna shirki yote. Kwani wewe unamwabudu yule? Kama kumwabudu na waabudu pale tulipomweka jeneza lake msikitini hapo, yuko mbele yetu pale. Pale ndio hatari zaidi pale. Maneno mengine hata ingia akilini. Au msikiti ukawa una kaburi mbele hapo. Utasikia ufai kusalia msikiti ule. Na msikiti wa Unguja mingi takriban mjini na makaburi mbele. Ibomolewe yote, maana ulama wote walikuwa Unguja walikuwa pumbavu. Hao sasa ndio wenye akili wao. Ndio wenye elimu nyingi zaidi. Kwa hivyo tufahamu kwamba katika kujenga msikiti kuna fadhila kubwa. Tunamwombea kheri nyingi huyu bwana aliyofikia kujenga msikiti huu, kama alivyomwafikia kujenga huu, na kusudio lake na nia yake, Mwenyezi Mungu amkamilishie mambo yake, amtengenezee haja zake. Na sisi Mwenyezi Mungu asitukatishe tamaa, atujalie na sisi atupe. Mwenyezi Mungu fadhila zake ni nyingi, kheri zake Mwenyezi Mungu ni nyingi. Mwenyezi Mungu anampa kila mtu jambo lake. Hivi hapa nje sasa tumekaa tunazungumza hapa na hawa watu wa Ndijani hawa. Hawa watu walikuwa pamoja na wazee wetu. Na hapa Ndijani alikuwepo Said Hassan Sheikh, sharifu mkubwa kule mjini Vikokotoni, mwanachuoni, kakaa hapa karibu miaka 15. Tabia za na miaka 7 17. Tabia za watu wa Ndijani ni tabia walizochukua kwa Said Hassan Sheikh. Wanawaheshimu watu wenye elimu zao, wanaheshimu masharifu, wana heshima ni wao wenyewe tena kwa malezi waliokuwa na Said Hassan Sheikh. Tukawa tunazungumza hapa bwana, namwambia huyu mwenzangu, hapo kusikia Ndijani hapa machungwa yake matamu kuliko kwingine. Akasema na huyu bwana, akasema kama embe, nikamwambia kama embe za boribo za Muyuni. Akasema naam. Nikamwambia ni udongo tu basi, Mungu, ardhi ni ile ile moja. Ni Mwenyezi Mungu ndo kataka boribo za Muyuni ziwe tamu. Ukileta boribo kama kutoka Boleo wapi asifanani na boribo za Muyuni. Na basi na machungwa Ndijani. Unaweza kuliona chungwa limeanguka chini kali limeoza, kumbe tamu ukilikata ndani nzuri. Kwa hivyo hizi zote ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Kumjalia huyu bwana akajenga msikiti, akafanya mambo ya khair, ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Na sisi Mwenyezi Mungu tuna njia nyingi za kufanya khair, ni sisi wenyewe tu basi. Mwenyezi Mungu kaweka mambo mengi katika kufanya khair. Ukija hapa utakuwa kazi yako kusafisha humu, hutaki pesa wewe, basi wewe ujue utapata thawabu nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atwalu nasi yawm al-qiyamah, almuadhinuna atwalu nasi yawm al-qiyamah, atwalu nasi a'naqan yawm al-qiyamah. Waadhini watakuwa ni watu wenye shingo ndefu zaidi siku ya Kiyama. Waadhini, lakini mwadhini gani? Yule aliyokuwa kiadhini liwajhi llahi, hataki mshahara. Mbona tanguliza hivi bwana? Ndio, mshahara usiutake, umtumikie Mwenyezi Mungu. Kwani sala ni jambo la nani? Si ibada Mwenyezi Mungu hii tunamwabudu yeye. Wewe ukiwaita watu thawabu chungu mzima unazipata wewe. Kila inapofika sauti yako huko kuwaita watu waje msikitini, kila kitu kinachosikia sauti yako unaandikiwa thawabu. Sasa unataka pesa za mtu za nini? Na imamu, Mtume sasa ametuambia alimamu dhamin, imamu ni dhamin, amebeba dhamana huko msikiti. Akija kusalisha ajue achunge maamuma wake.
Asione msikiti mpya akataka kusefusha sala, sasa akafanya sala ndefu akawachosha watu. Mwadhini pia asije akawa anachelewa chelewa kuadhini, wala isiwe sababu msikiti leo mpatikana mpya ikawa kunatokea mizozo, kila mmoja anataka kuwa yeye yuko mbele. Maana siku tumewekewa mambo ya nini, kila msikiti una uongozi, sijui unasema nini ile kamati. Hii ni fitna tuisema hapa kamati hapa. Tukitoka nyuma huko kwenye sala zetu kumsikiliza Mtume sana, hapakuwa na kamati bwana. Mtume sallam, makhalifa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, hapakuwa na kamati ya msikiti bwana. Tumeletewa hii tugombane kusudi. Tuweke akili zetu sawa sawa. Msikiti tumekewa, tufanyie kazi sasa msikiti. Watu waswali, waje kuswali msikitini, pawekwe darasa na mashallah watu Ndijani sio kama wamelala. Wekeni darasa zenu msikitini. Watu wazima wasome, watoto wasome. Utapata kheri, unajenga msikiti na thawabu na nyinyi mtazipata. Na nisichukue zaidi kurefusha, lakini zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu huyu aliyefanya jambo hili ajalie amefanya khalisan liwajhi karim, na Mwenyezi Mungu ambarikie, ampe nguvu zaidi. Kama kuna sehemu nyingine panahitaji msikiti aende akajenge na msikiti sehemu nyingine. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe kheri ya duniani na akhera, na atujalie tuwe waja wenye kushukuru, kuwashukuru wenzetu wanaotufanyia ihsani na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man la yashkuru qalila la yashkuru al-kathira, asiyeshukuru kidogo ashukuru kingi. Man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu na Mungu pia hawezi kumshukuru, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo tunamshukuru huyo aliyojenga msikiti hapa, tunawashukuru watu hapa Ndijani na wao kukubali kutoa ile eneo kivyovyote itakavyokuwa, na pia tunashukuru kila aliotoa mchango wake mpaka ukafanikiwa msikiti huu, kila kivyovyote vile, kifikra, namna yote. Mwisho namalizia, Mwenyezi Mungu atuepushie kila shari na magonjwa haya yaliyokuwa yameenea. Tunasikia, tunaona, hatutaki tena tuelezana zaidi. Mwenyezi Mungu atuondeshee majanga haya yameenea kila pale, ulimwengu mzima umekuwa na hofu. Hatutaki kupiana mikono. Akikoa mtu kidogo tu watu hao wanageuza sura, akipiga chafu mtu kidogo mtu huyo anaanza kukimbia. Ifika pahala wananabluwannakum bishai'in min alkhawfi, ndio hii. Hakuna kitu kibaya kama hofu. Ikitawala hofu watu wote hawana raha. Ndio hii hofu sasa. Tusiendelee mbele aya. Hofu imetawala ulimwengu mzima, hakuna anaweza kuiondosha isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshe janga hili. Tutamwachia Fadilatu Naibul Qadhi atuombe dua, yeye ndiye ana haki zaidi kusimama hapa azungumze, yeye ana haki zaidi kuomba dua kwa wadhifa wake, hata iwe itakavyokuwa, yeye ajipapatue afanye atakavyofanya, yeye ndio haki yake. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwu minkum.